Yanga tayari wameshakwisha kuweza kumalizana na Cedric Kaze ambaye ndiye bosi mpya tuseme hivyo, ama kocha mpya wa kikosi cha Yanga. Na Cedric Kaze anasema hivi, Yanga ni timu nzuri, inahitaji mabadiliko madogo ili kuifanya kuwa bora zaidi uwanjani. Nadhani hilo ni jambo ambalo linawezekana kuweza kufanyika ndani ya muda mfupi. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Cedric Kaze, kocha mpya wa kikosi cha Yanga mara baada ya Yanga kuweka wazi kupitia kwa Hersi Saidi ambaye ndiye amekuwa akishughulika na hili swala ama amekuwa akihakikisha kwamba mambo yaende vizuri, na kile ambacho pia amenukuliwa takufahamisha kupitia hapa kwenye taarifa hii. Uko sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambie big up sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Niko vizuri. Unaweza kutufollow pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram au kwenye ukurasa wa Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA Eva. Ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi na itakuwa ni mpango mzima. Yanga ni rasmi wamemtangaza tuseme hivyo, kocha raia kutokea nchini Burundi, huyo ni Cedric Kaze, ndiye bosi mpya wa Yanga, na taarifa zinaeleza kwamba atakuwepo kwenye benchi la ufundi katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Simba ambao utapigwa siku ya tarehe 18 ya mwezi huu wa 10. Kocha huyo ameweka wazi na kuahidi kwamba mambo yatakwenda vizuri na kuongeza kuwapagawisha zaidi mabosi wa Yanga baada ya kuambia kwamba alikuwa akiifuatilia Yanga katika kila kitu kwenye michezo ya timu hiyo tangu ligi ilipoanza, na ameweka wazi mambo mawili ambayo anasema hivi: kwanza ni timu nzuri na inahitaji mabadiliko madogo sana ili kuweza kuifanya kuwa bora zaidi uwanjani. Nadhani hilo ni jambo ambalo linawezekana kufanyika ndani ya muda mfupi. Ndivyo ambavyo anasema Cedric Kaze, na taarifa ambazo zimeonyesha kuweza kuwafurahisha zaidi vigogo wao wa Yanga, na wanaamini ujio wa Kaze unaweza kubadili mambo mengi uwanjani na kukata ngebe za upande wa pili ama upande wa Simba ambao wamekuwa wakitamba zaidi kwamba wana kikosi bora, na imekuwa pia ikitajwa kwamba Yanga wanapambana zaidi kuweza kuhakikisha kwamba timu yao inacheza vizuri zaidi ya Simba ambavyo wanacheza. Pia Kaze amewaambia Yanga kwamba anajua kinachoendelea Simba na akikaa na vijana wake ndani ya muda mfupi kwa kuangalia pia video za Simba atawapa mbinu mbadala, wala wasiwaze sana kuhusiana na hilo la kuweza kuhakikisha kwamba Simba wanakaa chini ya ulinzi, na rekodi za Simba ambayo imekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufunga mabao mengi kutokana na makali ya safu yao ya ushambuliaji, lakini kwa namna ambavyo kiungo ama safu ya kiungo ya Simba inavyocheza, wanafanya mpira uonekane ni kazi rahisi sana, ama wanafanya kuonekana kucheza mpira ni simple tu, yani unaweza ukaingia na kucheza. Ndicho ambacho tunaweza kukisema kwa upande wa Simba na kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Na viungo hao wa Simba wameonekana kuweza kuwanyima raha Yanga ambao wamekuwa wakiibuka na ushindi mwembamba, ushindi mkubwa ambao waliweza kupata wa kwanza na wa kushinda mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union. Ushindi mkubwa, yani sio kwa mara ya kwanza ndo walishinda, ila ni ushindi wa mabao mengi zaidi. Kaze anakuja kuchukua nafasi ya Msebia Zlatko ambaye Yanga waliamua kumpiga chini baada ya kutoridhishwa na mbinu zake pamoja na udhaifu wa kiufundi, ingawa Hersi Saidi anasema kwamba Yanga imekuwa ikifanya vizuri, na waliamua kuweka siri hiyo, na mpaka baadaye walipokuja kuweza kuweka wazi. Na Hersi Said alinukuliwa na kusema kwamba hawakuwa wakiridhishwa na falsafa ya kocha Zlatko Krmpotić. Mpaka sasa tayari Kaze ndiye ambaye anakuja kuwa kocha wa Yanga na ambaye awali alipewa jukumu hilo kuja kuweza kuinoa Yanga kabla ya Zlatko kutua, lakini kutokana na sababu za kifamilia ambazo zilimhitaji muda mrefu zaidi kuweza kumaliza kwamba kwanza mambo hayo, ndiyo waliamua kuweza kumchukua sasa Zlatko, na umeona sasa Kaze mambo nafikiri aliyokuwa akiyashughulikia tayari ameshakwisha kuweza kuyamaliza. Taarifa za kuaminika kwa sasa ni kwamba Kaze anakamilisha vibali vyake muhimu ili kuweza kumwezesha kuanza safari ya kutoka nchini Canada kuja nchini Tanzania wakati wowote ataweza kuwasili ama atatua hapa Tanzania. Na taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba Kaze amewaambia viongozi kuwa timu hiyo iko vizuri, ila ni ana uwezo pia wa kuweza kurekebisha na kuweza kufanya mambo kwenda vizuri na timu ikacheza soka la kisasa lenye kuwapa raha mashabiki kwa kuwa wana wachezaji wazuri wenye vipaji, na hicho ndo kitu ambacho Yanga kinaumiza kichwa kwamba wachezaji wamesajiliwa wazuri, lakini kwa nini ule uzuri hauonekani uwanjani? Na wakasema kwamba wanahitaji basi mwalimu ambaye atakuja na falsafa ya kuweza kuhakikisha kwamba timu inacheza soka la kuvutia zaidi, tofauti na hivi sasa. Sasa tusubiri tuone ujio wa Kaze ama Cedric Kaze, kocha mpya wa Yanga ambaye anasubiriwa kuweza kuja kukinoa kikosi hicho ama kuja kuweza kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa kocha wa Yanga, amzungumzia Zlatko Krmpotić, baada ya kuweza kufukuzwa ama baada ya kuweza kusitishwa kwa mkataba wake. Lakini naona mahali Hersi Said amenukuliwa na kusema kwamba wamefanya mazungumzo na Cedric Kaze na anasema kwamba tupo katika hatua nzuri, huyu ndiye kocha ama huyu ndiye chaguo la klabu, muda wowote atajiunga na klabu kama hakuna kitakacho haribika. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Hersi Said. Big up sana kwa Julius Senzia, big up sana kwa Papli Gwanda, K Patrick Dominic, big up sana pia kwa Zaruna Mwanajimba, big up sana kwa Sauda 123, lakini pia Petro Malongo na wengine wengi zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na nikutakia wakati mwema. Kaa tayari kwa ujio wa kocha mpya wa Yanga Cedric Kaze. Kazi imeisha.
Wape salamu.